Haleluya. Imani yako imeibebaje shida yenye uko nayo? Imebebaje hili jaribu lenye uko nalo? Umebebaje hii mahangaiko yenye uko nayo? Haleluya. Maana wote waliomkimbilia Kristo maisha yao yalibadilishwa. Wote waliokutana na Yesu katika maisha yao, maisha yao yalibadilishwa. Mambo yaliyokuwa magumu katika maisha yao yaliwezekana. Haleluya. Mambo yaliyowalemea katika maisha yao yaliwezekana. Mbona leo yasiwezekane kwetu? Wakati Yesu amekuja duniani amevaa ubinadamu, ateseke ni kwa ajili yetu. Haleluya. Hili tutakapoambiwa hata haya yalikuweko, unavaa hilo, unaona hata kama Kristo alipitia, unasikia inakutia moyo. Haleluya. Pendwa, nataka nikutie moyo tu, nataka nikusisitizie tu ya kwamba inawezekana. Haleluya. Hivi unavyoniona leo sio mimi wa jana. Hivi ninavyokuona leo si wewe wa jana. Haleluya. Hivi ulivyo si wewe wa miaka miwili iliyopita. Haleluya. Basi utakapomshikilia na kumwaminia Kristo, hata atakayekuwa kesho hatakuwa wewe wa leo. Haleluya. Haijalishi ipo hali gani ya maisha, haijalishi kiko kipindi kipi katika maisha, haijalishi ni hali gani ulioko kwa wakati huu, kesho yako itakuwa ya tofauti sana, maana hautabakia hivyo milele. Haleluya. Umeamka umejisikia mwenye kuchanganyikiwa sana, umejaribu kutafakari, umefika mwisho. Ndugu na jamani kama walisahau kuishi kwako. Haleluya. Wapendwa kanisani walikufariji mpaka wakasema, ha, utajijua na Mungu wako, maana hii yako sasa faraja pia zimeisha. Umejiona mdhaifu na mwenye kufika mwisho, hasira pa kukimbilia. Haleluya. Bwana anasema inawezekana. Kristo anatuahidi inawezekana. Wewe haijalishi ni gani, haijalishi imechukua muda gani, haijalishi imekuumiza muda gani, haijalishi imekutenda mangapi, ila tu inawezekana kwa jina la Yesu. Yote yaliyoshindikana katika maisha yako mpendwa, ndani ya muda wote huo, beba imani basi kidogo kama haleluya. Kama neno linasema utakapoibeba imani utaihamisha hata milima. So what's faith? Haleluya. Beba hii imani iweke katika hilo lako ambalo unaona haliwezekani, na kwa jina la Yesu Kristo litafanyika na litafanikiwa. Haleluya. Wapo watu ambao ushuhuda zao ukiambiwa leo utashangaa. Mungu anakutengeneza na anakuandaa. Nyoyo zetu zimejaa machungu ni kwa ajili ya mambo ambayo hayawezekani katika maisha yetu. Haleluya. Siku moja nikawa nimefikiria, Sema tumbo. Taiongelea siku ile, acha niguzie kidogo. Hivi mimi nimetoka nyumbani, nime have breakfast. Amen. Si kila mtu amekula. Sasa kwa mfano sasa hivi tukisimama ni kipindi ya praise and worship, hii tumbo yote ikuwe transparent. Haleluya. Kila kitu kwa hapo ndani ionekane. Haleluya. Kila kitu chenye kiko ndani ya tumbo ya kila mtu kionekane. Hatujakula kitu same. Haleluya. Lakini tume na tukashi muhimu tumeshiba. Ndivyo ilivyo katika haya mambo ambayo yanatokea ni mengi katika maisha. Vile ambavyo nimeshiba ndivyo umeshiba, lakini tumekula vitu tofauti. Haleluya. Vile ambavyo imewezekana kwangu ndivyo itawezekana kwako, ndivyo itawezekana kwako, lakini kwa njia tofauti. Sababu imani yangu sio imani yako. Nimeweka mfano kwa sababu nyoyo zetu zimebeba mambo ambayo yamezuilia mambo mengi katika maisha. Mara nyingi anapenda kumwambia mchungaji, siri moja tu yenye iko na Mungu. Mimi naona sura yako, mimi naona meno yako, lakini sioni moyo. Haleluya. Huwa sijaona hapa. Asifiwe Yesu, amen. Mpendo napendeza, ubarikiwe, lakini hapa huyu naye hapa. Sasa ile yako huyu naye Mungu ameiona. Mimi nimekuwaje naona mpendo katika Kristo, lakini hapa yako imeonekana na Mungu. Mungu angeruhusu hii hapa yetu kila mtu tuione, huenda tungekuwa hapa. Haleluya. Maana hapa sio hapa. Haleluya. Ndio maana nimepeana mfano wa tumbo. Vimejificha vingi. Ndivyo mioyo yetu imeficha. Tuachilie kwa jina la Yesu. Ndipo yaliyofungika katika maisha yetu yawezekane kwa jina la Yesu. Yapo mambo mengi utakapobeba huku, yapo mambo mengi utakapofunga huku, hata uwepo wa Mungu hautapenya. Ni sawa utakuwa uko sawa kabisa kanisani. Kabisa, lakini kipo kitu ambacho kinazuilia kutowezekana kwa mambo yako mengi. Tuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tufungue kwa jina la Yesu. Ili Bwana anapoangalia upenyo haone moyo uliobondeka, moyo ulio tayari, moyo ulionyenyekea, moyo ulio tayari kuinua na wengine. Haleluya. Siku zimeenda, mwaka unaisha, unashangaa. Usishangae, mwamini Bwana. Usijihurumie, mwamini Kristo. Haleluya. Usichanganyikiwe, mpatie Bwana nafasi yake katika maisha yako. Always do the right thing at the right time. Be at the right lane at the given time. Haleluya. Hakikisha hauko mahali Mungu anapishana na shetani mbele anapishana na wewe. Hauko mahali shetani anaenda kukushtaki na anakushtaki na haki. Haleluya. Hakikisha mahali upo, when the tables turn, they turn in your favor because you are the right place, because you are at the right time. Let it not be when the tables turn, they turn against you because you are at the wrong place, but you are the right person.
Naelewa hili. You are the right person, but you are at the wrong place when the favor is being released. Inakupita tena. Huko mahali wakati imetokea sasa ni wewe, giza limekufunika. Jana tulikuwa tuko kwa mama. Wewe ukija kwa mama huwa hatupungui 50. Haleluya. Watu tukikaa kwa hiyo nyumba tunakuwa kama watu 50. Haleluya. Sasa katika ile kujaa tumejaa pale tunakula. Watoto wamekaa tunaongea. Stima ikaenda pa. Total darkness. Nenda ghafla, lakini nijifundishe mambo mengi sana kwa hizo dakika. Stima ikaenda pa. Vitoto vikainuka ndani ya sahani. Haleluya. Bebe akakimbia akakanyaga Tatiana. Kila mtu akakosa simu awakishe tochi. Haleluya. Watoto wote wakalia wa. Alafu stima ikarudi pa. Hakuna mwenye alipatikana kwenye alikuwa. Watoto waliokuwa wamekaa chini wanakula, mwingine alipatikana anatafuta mamake na kule. Tikton amebebwa yazungushwa kule. Ndani ya dakika kama 5 kila kitu ilibadilika hapo ndani. Haleluya. Stima iliporudi, hata wakaendelea kukula, ikawa nimesikia akili zangu zimetekwa kidogo. Hivi basi ingekuwa dunia imegeuka sasa, imekuwa permanently total darkness. Ona sisi hatukupatikana kwetu, tumepatikana kwa mama. Wajua kwako, wajua vile utainua miguu, ujue nikienda hivi nitakuwa naenda bedroom. Haleluya. Utapatikana wapi? Sasa nikasema kwa mfano hivi. Haleluya. Total darkness permanently. Unajua ile giza inakujanga. Sasa wewe itakupata wapi? Kwa mfano, huwa umetulia wapi? Sunday uko kanisani, unasema ngoja nisonge kidogo, alafu nitaru. Ile umesonga kidogo, stima inaenda pa. Sasa ujue usongeze mguu huku ama usongeze huku, ndio urudi mahali pako. Haleluya. Hilo giza halitaisha, ndio uone ujue unaenda wapi. Haleluya. Tuweke njia zetu sawa sawa nyakati zote. Tukue mahali pa sawa wakati wote. Haleluya. Tukue ushuhuda unaosomeka vizuri ni kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Tuvae mavazi ya Kristo yenye kutia watu moyo. Haleluya. Mavazi yenye kuinua mioyo iliyobondeka, mioyo iliyovunjika. Haleluya. Mavazi ya kutia mtu tumaini aliyekata tamaa. Haleluya. Tuwe watu wa kuambia mtu inawezekana. Hata ukimwona at the lowest point, mwambie inawezekana mpendwa, kwa jina la Yesu. Haleluya. Unamwambia unaona hiyo yenye unasema, mimi nimeona watu zaidi ya 10 zao zilikuwa mbaya zaidi, hii yako ni mfano tu. Haleluya. Na kama zile zilipita, basi yako ni mdogo tu. Akitoka pale itakuwa moyo wake sivyo ulivyomkuta. Haleluya. Tusiwe unamkuta unamwambia we umefikia hapo. We naona ukirudi bara. Naona ukirudi bara. Hali ni hiyo. Hata hiyo nyumba yako ni nzuri, unaweza niachia. Haleluya. Hii nyumba yako inakaa, plot yenu imetulia, unaweza niachia, maana we naona ukirudi kwenu umemaliza kabisa. Haleluya. Mwambie kama umefikia hapo, wadai wanatala branch, M-Shwari, KCB. Haleluya. Wewe hautoki hapo. Pengine wakukuje kijijini kwenu, unammaliza mtu kabisa. Haleluya. Tutiane moyo.
Tuinuane katika Kristo. Haleluya. Leo nimetaka tu niongee general talk. Tutiane moyo wapendwa. Inawezekana. Haleluya. Kama ni nyakati mbaya katika maisha tumepitia. Kama ni hali ngumu katika maisha tumepitia. Kama ni kulia tumelia. Haleluya. Kama ni kuumizwa tumeumizwa. Kama ni kuteseka tumeteseka wapendwa. Kama ni kukosa tumekosa. Haleluya. Kama ni kupungukiwa tumepungukiwa sana. Zaidi ya yote Bwana alizidi kuwa mwaminifu. Na hata leo bado ni mwaminifu. Haleluya. Usiruhusu hiyo hali ikumalize. Usiruhusu hiyo hali ikugandamize kwa jina la Yesu. Inuka, pigana, ng'ang'ana. Maana inawezekana katika Kristo. Haleluya. Kesho yetu ni nzuri. Ametuahidi na ametuwazia mema Kristo. Haleluya. Tusimame na tuombe. Basi mimi nimekuombea asubuhi ya leo, imani yako iinuke kwa jina la Yesu. Nami nimekuombea asubuhi ya leo, chochote kilichokataa katika maisha yako kikawezekane kwa jina la Yesu. Inua imani yako tu, mambo mengi yatafunguka katika maisha yetu. Mambo mengi mazuri yatafanyika katika maisha yetu. Hata kama itachukua muda, imeshachukua muda wa kutosha. Sasa ni actions. Bwana atende kwa jina la Yesu. Bwana awezeshe kwa jina la Yesu. Bwana afanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akayawezeshe yote ili tusimame tutoe ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tuamini na tuombe. Baba.